Subhanahu wa Ta'ala, kwani hawajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika Qur'ani liko neno linaitwa uswa ambalo limetajwa likifuatishiwa na neno hasana, uswatun hasana. Neno hili limekuja mara tatu katika Qur'ani, mara mbili katika sura Al-Mumtahina aya ya 4 na ya 6, na mara moja katika Suratul Ahzab aya ya 21, ambayo Mwenyezi Mungu anatuambia baada ya Bismillahir Rahmanir Rahim, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kwamba hakika imekuwa kwenu nyinyi kwa huyu mjumbe wa Mwenyezi Mungu ni kiigizo chema. Uswatun hasana, kiigizo chema. Na kiigizo hiki wanazuoni wakatuambia inakusanya matendo yake yote isipokuwa yale ambayo yeye alisema haya msifanye. Inakusanya maneno yake yote, inakusanya hali zake zote, kwamba sisi wajibu wetu ni kumuiga Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye maneno na kumuiga kwenye vitendo. Kuiga huku ndio kunako tutambulisha sisi kuwa ni wafuasi wa Bwana Mtume kisawasawa. Kwenye maneno yeye amesikika akisema, laisa almu'minu bit-ta'ani wala al-la'ani wala al-fahish wala al-badhi. Amesema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambaye ni kiigizo chema, sisi tunatakiwa tumuige. Anasema muumini hata mara moja hawi yule mtu ambaye kazi yake kutafuta dosari na aibu za wenziwe na kuzitangaza. Hiyo sio sifa ya muumini. Wala muumini hata siku moja hawi yule ambaye kazi yake ni kusengenya wenziwe. Lakini pia muumini sifa yake si kulaani wenziwe, si kutukana wenziwe, sio kuwaombea dua mbaya wenziwe. Wala alfahish, wala muumini sifa yake sio kuwa na matendo machafu na maneno machafu. Wala si sifa ya muumini kuwa badhi, kwamba vile vile ana kauli na matendo machafu. Kwa kuwa yeye ni kiigizo chema, na sisi tunatakiwa tumuigize yeye kwenye maneno na vitendo. Kwenye maneno anatufahamisha kwamba hizi alizozisema na kuzitaja si sifa za muumini. Ili tusaidie, kila mmoja ajiangalie. Anaweza kuwa mtu hakosekani msikitini, lakini ukifika kazini kwake, namna anavyozungumza na wafanyakazi wake, unaweza kujiuliza ndiyo yule mlikuwa naye msikitini au la. Ana maneno machafu, ana lugha ya kuwalaani wengine, ana lugha ya kutukana wengine. Pale kazini kwake hana lugha ya sawasawa zaidi ya matusi na kejeli. Anaweza kuwa mtu anaswali sana, lakini akisogea tu nje ya msikiti kazi yake kusengenya wenziwe. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia kwa kuwa yeye ni kiigizo chema, kwamba hiyo si sifa ya muumini. Lakini pia kwenye maneno akatuambia, innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, kwamba hakika si vinginevyo mimi moja ya kazi niliyopewa kuileta na kufikisha kwenu ni kukamilisha tabia njema. Kwa hivyo katika kumuiga Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tumuige kwa kujipamba na tabia njema.
Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa wenye kusikiliza maneno na wakafuata aliyokuwa mazuri. Wallahu subhanahu wa ta'ala yaqul: fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, wa innaka la'ala khuluqin 'azim. Sadaqallahu al-'azim. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullaha al-'azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Ndugu Waislamu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani hawajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Iliposemwa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kiigizo chema, wanazuoni wakatuambia kwenye maneno yake na pia kwenye vitendo vyake. Kwenye upande wa vitendo, leo panazungumzwa kwenye taasisi, makampuni juu ya jambo linaloitwa succession planning, kwamba taasisi inakuwa na mpango mkakati wa kutambua na kuendeleza vipaji vya wafanyakazi wake mle ndani, ili siku pakitokea dharura yoyote, nafasi iko tupu, warahisishe kuchukua mtu ndani akae kwenye nafasi ile. Jambo hili tunaliona kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ili na sisi tujifunze, tuelewe kwamba ni la kwetu. Imepokewa hadithi wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisikiliza watu takriban 20 kwenye adhana, lakini akafurahishwa na sauti ya sahaba akiitwa Abi Mahdhura, radhi za Mwenyezi Mungu zimuendee. Kwa hiyo tunaambiwa faajabahu sautu Abi Mahdhura faallamahu al-adhan, ikampendeza kwamba huyu bwana alikuwa na sauti nzuri, huyu akamfundisha adhan. Kwa alichofanya alikuwa anaangalia nani mwenye kipaji cha sauti nzuri, alivyompata akasema huyu ndo amfundishe adhan. Hii inatufunza sisi tujikague kwenye familia zetu, kwenye kazi zetu, namna gani tutamuiga Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwenye vita vya Badri ambapo Waislamu walishinda, walipopata mateka wale kutoka kwa Makuraishi, pakapita maamuzi ya kwamba mateka wale walipe fidia wajikomboe. Wakapatikana ambao hawana kitu cha kulipa fidia. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anauliza, unajua nini? Kwa hiyo wale waliokuwa wanajua kusoma na kuandika wakapewa vijana wa Kiislamu wawafundishe kusoma na kuandika, wakishajua itakuwa ndo wameweza kujikomboa. Katika vijana waliopelekwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa kijana mdogo akiitwa Zaid bin Thabit, radhi za Mwenyezi Mungu zimuendee. Wakati huo umri wake ulikuwa hauzidi miaka 12. Zaid bin Thabit Mtume amempeleka. Angalia maandalizi aliyoyafanya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ili na sisi kwenye kumuiga Mtume, kwa sababu ni uswatun hasana, tujifunze kupitia hapo. Zaid bin Thabit tunaambiwa alikuwa ndiyo mwandishi wa wahyi wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka imepokewa kwamba kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallama Idha nazala alayhi, Mtume ilikuwa wahyi ukiteremka, ba'atha ilayya, Zaidi anasema alikuwa anatuma mtu mimi niitwe, fakatabtuhu, mimi ndo naandika. Lakini Zaid bin Thabit Mtume alimwamrisha ajifunze lugha ya Mayahudi ili wale wakimwandikia awe na mtu wake anayemtafsiria hiki kilichoandikwa maana yake nini, na yeye akitaka kuandikia anatumwa Zaid bin Thabit kuandika. Zaid bin Thabit, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amepokewa akisema, afradhu ummati Zaid bin Thabit, mjuzi zaidi wa elimu ya mirathi ni Zaid bin Thabit. Na alikuwa kweli ni bingwa katika mirathi kwa masahaba, alikuwa pia ni msomi mzuri kwa masahaba. Ili mradi maandalizi aliyoyaandaa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam yalikuja kuwa na faida kubwa katika jamii yetu ya Kiislamu. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, Mwenyezi Mungu anatuambia nyinyi kwa huyu mjumbe wa Mwenyezi Mungu ni kiigizo chema. Tunaiga nini kwenye haya kutokea kwenye nyumba zetu, familia zetu, kazi zetu na popote pale tulipo, kuwaandaa wengine kwa ajili ya kusimama kwenye nafasi mbalimbali. Zaid bin Thabit tokea akiwa mdogo, Mtume sallallahu alaihi wasallam alitambua uwezo wake kwenye vita vya Khandaq, akasikika akisema, amma innahu ni'mal ghulam, huyu ni kijana wa sawasawa aliye bora kabisa. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema wanaoishi katika ulimwengu wakiiga mwenendo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha kwa mafundisho mazuri haya aliyotuletea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu akatuamrisha jambo alilolianza yeye mwenyewe, kisha akalifuatisha kwa malaika na akamalizia kwetu sisi kwa kutuambia, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, khususan minhum amirul mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq, أمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، بقية العشرة بشرين بالجنة وأن أزواج نبيك وعمي وسبطيه ذوي الإخلاص والصفا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين.